Mmenifuata mpaka huku sasa. Nye mmevurugwa, mmejichanganya. Mjue mimi nilishawahi kuruka daraja la John Kijazi na sikufa. Hamniwezi.
Leo tumekuja kumchukua mwenzetu.
Ha. Nye mnafakisha mchongo tu. Oya we, oya, silence. Huyu ni mali yangu. Huyu ni mali yangu. Ah, msimchanganye kabisa. Msimchanganye nawaambieni. Nyinyi mmeshafanya kazi yenu, simuende.
Fire! Fire! Kwa jina la Mwokozi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka na kupiga na babia ya upako, na kupiga na upako, na kupiga na upako. Toka! Toka kwa jina la Yesu. Kanyaga. Toka katika jina la Yesu.
Mimi wala sio jini mchafu. Mimi wala sio pepo.
Nimeshamaliza kazi yangu ya kumchukua 2J. Vipi wewe kwa Rocky? Umeshaweza? Rajibu mdogo wangu na kiasi kidogo cha pesa.
Pesa?
Yeah. Ni kama dola 5,000. Pia kuna kadi ya benki. Sasa kazi iliyobaki ni moja tu. Kuhakikisha umemkamata Cheusi, mamake Chioma, lakini pia na Chioma.
Wewe, we Chioma. Chioma.
Kivuli cha kisasi.
Chioma. Binti unalala mpaka sasa hivi na nilikwambia kabisa uje kunifuata kweli?
Mama ushafika.
Ehe.
Shikamoo.
Marahaba, vipi?
Safi.
Nilikwambia uamke asubuhi unifuate airport. Kweli mtoto wa kike mpaka sasa hivi.
Nimepitwa na usingizi. Nashindwa hata kuelewa.
Aya, wewe dadako yuko wapi kwanza?
Mama, dada tangia tugombane, tangia achukue zile hela pamoja na kadi. Kachukua dola 5,000, yani sijui hata iko wapi. Hivyo mwana Isaya, yaani umejisikiaje kumaliza chakula changu chote?
Umenihitaji wewe?
Mwana Isaya, umemaliza chakula changu.
Mimi mwana Isaya?
Yaani nimepika chakula kwa jasho langu, wewe umekuja umemaliza mboga yote kwa sababu gani lakini?
Nimekula ndio, kwa hiyo utanifanyaje?
Sawa, sina cha kufanya. Ndio maana jitu zima ovyo unamng'ang'ania kijana watu hakupendi.
Unanitafuta wewe? Hasa mambo yangu mimi mahusiano naingiaje kwenye masuala ya chakula?
Kwa nini umalize chakula changu?
Hivi unajua una adabu wewe? Nitakupiga wewe. Yaani nitakupiga, nitakubaruza. Unaona ulivyo mweupe? Utakuwa mwekundu.
Utakuja kula sumu.
Unajua Chioma, mimi ndo nilikuwa nakuamini sana wewe. Kwa nini unakuwa mjinga wewe? Yaani dada yako akushinde? Mimi nilikuwa nakuona yeye mjanja kuliko yeye. Imekuwaje sasa?
Sasa mama, mimi unajua tu kwa Tanzania mimi sio mwenyeji, ndio mwenyeji. Sasa mimi nifanyaje?
Kwa hiyo unahisi atakuwa wapi?
Ana kibenteni chake hicho kinaitwa Rocky, ndio nahisi huko huko.
Wewe unakijua?
Ndio.
Hebu nipe address zake kwa sababu yani nimetoka huko mpaka nimefika hapa kwa sababu hiyo hiyo. Wafanya biashara wenzangu wananisumbua mimi huko. Wewe unadhani mimi nitajibu nini? Hebu nipe kwanza. Unaona ananichanganya sasa hivi. Mtoto kwa mwenyewe bado anisumbue kweli?
Yaani mama, yaani dada, tangia nirudi kwanza hajaja kunipokea, anijali. Yeye ni wanaume, wanaume na yeye. Yaani mwanao hana hata msimamo kwa kweli.
Yaani nitamkomesha nakwambia.
Yaani hata kwenye kazi alikuwa hataki tushirikiane, alikuwa anataka yeye afanye kivyake na mimi kivyake. Alafu mimi watu siwajui.
Yaani emshika. Yaani nitadili naye huyo. Sawa?
Haya sawa.
Haya.
Ni mdogo wangu, si hapa kwa ajili ya kukupotezea muda wako, ila kuna ushauri kidogo nataka nikupatie kuhusiana na haya maisha
Unishauri?
ya mdogo wangu. Unajua mdogo wangu, katika ujana ni umri ambao vijana wengi huwa tunajikuta tunafanya makosa makubwa sana au makosa mengi sana ambayo mara nyingi huja kutugharimu mpaka kwenye uzee wetu. Kwa hiyo ndio maana hata vitabu vitakatifu kama Biblia huwa vinatuambia maneno kama kijana, linda sana ujana wako, ziheshimu sana siku za ujana wako, na mtumikie Mungu ungali bado u kijana.
Okay bro, unajua tangu umefika hapa mimi sikuelewi. Sijui ni mshauri, sijui ni mhubiri. Licha ya yote mimi sihitaji ushauri. Na sidhani kama kuna umuhimu wa kuwepo hapa. Bali utaendeleza kupoteza muda wako.
Nilifanikisha kwenda kwa Roki, ila nilimkuta kwenye hali ya kutubu na kujutia makosa yake. Kwa nikaona labda tumsamehe, maana muda umeisha, na ukumbuke tulifuatwa na kuambiwa kwamba inabidi turudi na kwenda kupumzisha nafsi zetu. Kwa hiyo tumalizane tu na Father Genge. Msamaha sio jukumu lako. Jukumu lako wewe ni kisasi. Kwa hiyo fanya ufanyavyo, uhakikishe umeenda kumchukua ili tukamalizane na Father Genge. Nadhani tumeelewana. Sawa, kama umeamua hivyo, nitamfuata. Haina shida.
Mdogo wangu, kama nilivyokuambia kwamba mara nyingi tukiwa katika umri wa ujana huwa tunafanya makosa mengi sana. Na mimi katika ujana wangu kuna makosa ambayo niliyafanya ambayo yananigharimu mpaka leo hii. Na nimekuja hapa kwa lengo moja tu. Nimekuja kwa ajili ya kukuomba msamaha wewe pamoja na familia yako.
Kuniomba msamaha? Mbona mimi sinaga bifu na wewe? Na ndo tumekutana leo. Familia yangu haina bifu na wewe. Mimi nikwambie kitu tu blaza, labda umenifananisha au kuna mambo labda yameingiliana, labda uelewi.
Rajabu, Rajabu, Rajabu. Sijakufananisha mdogo wangu. Wewe ni mtu sahihi ambaye nimekufuata kwa ajili ya kukuomba msamaha. Lakini kwa sasa nashindwa namna gani ambavyo nitakueleza nimekukosea nini. Ila Mungu akinipa kibali, nitakuja nyumbani, nitaongea na wewe pamoja na mama na nitawaeleza niliwakosea nini. Ila kwa sasa hauwezi ukanielewa mdogo wangu.
Mmenifuata mpaka huku sasa. Nye mmevurugwa, mmejichanganya. Mjue mimi nilishawahi kuruka daraja la John Kijazi na sikufa. Hamniwezi.
Leo tumekuja kumchukua mwenzetu.
Nye mnafakisha mchongo tu. Oya we, oya, silence. Huyu ni mali yangu. Huyu ni mali yangu. Ah, Msinichanganye kabisa, msinichanganye nawaambieni. Nyinyi mmeshafanya kazi yenu, simuende. Hivi nyinyi mnataka nini mimi?
Tunakuomba umwachie huyo ili wewe upate kuwa huru, tusikufuatilie tena.
Nimepeleka moto, yani moto. Ndio maana mnaniletea mawenge. Oya, silence, silence. Msinichanganye mjue, msinichanganye. Hamna cha kunipangia nyinyi. Na mjue kwamba hivi hamna nguvu ya kunifanya chochote mimi mjukuu wa Manyama. Yaani sasa hivi mimi niko tayari kuwafanya chochote, niko tayari hata kwa vita. Leteni mbanga zenu ni
Sasa wewe dawa yako ni moja.
Hawaniwezi, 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 nimenyongolota, hawaniwezi. Kanyaga kanyaga we, kanyaga kanyaga, kanyaga kanyaga, hey, kanyaga kanyaga. Nasema hivi, huyu ni wangu, hakuna anayeniweza mimi. Hawaniwezi, hawaniwezi. Huyu ni wangu, hakuna anayeniweza mimi. Hakuna anayeweza kumchukua huyu mikononi mwangu, na nitamtumia kulipa kisasi katika dunia nzima. Yesu alikuja kunilipia mimi kisasi. Sasa atalipa visasi vya dunia nzima. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Kanyaga, kanyaga. Ham, ha, ha, ham, ham.
Karibu. Mbona sura yako ni ngeni machoni mwangu, lakini umeingia kama ni mwenyeji eneo hili?
Sihitaji kujitambulisha hapa, kujulikana mimi ni nani au kuwa mwenyeji hapa. Na mambo matatu tu yalonileta hapa. Kwanza, binti yangu iko wapi? La pili, mali zangu ziko wapi? La tatu, nataka mzigo ambao mliambiwa mnitumie mimi na hamjanitumia mpaka leo. Uko wapi? Maana mpaka sasa hivi bado sijatumiwa.
Oh, kumbe madam. Samahani sana, sikuwa nimekufahamu. Lakini mi kwa sasa sijihusishi kabisa kwenye hizo biashara ambazo unaniulizia sasa hivi. Na kuhusiana na mwanao, ni muda mrefu sana umepita sijaonana naye, hivyo sifahamu yuko wapi kwa sasa. Lakini pia hata huo mzigo ambao unauongelea sifahamu ni mzigo gani na ulifika lini na hata ulipaswa kwenda wapi, kwa sababu sio maisha ambayo ninaishi sasa hivi.
Unajua kijana, mimi sio mtoto. Mimi sio chizi. Nitoke huko nilikotoka nije kwako. Nimefanya biashara miaka mingi sana na sehemu tofauti tofauti. Sijawahi kupotezwa akili zangu na mtoto mdogo kama wewe. Nataka uniambie mzigo wangu uko wapi.
Madam, naomba tu unielewe. Unachokifikiria sicho. Hakuna ninachofahamu chochote kuhusiana na hizo biashara.
Upo chini ya ulinzi. Usijitikise, usifanye chochote, upo chini ya ulinzi. Na chochote utakachokizungumza kuanzia sasa kitatumika kama ushahidi. Mimi ni askari wa polisi kitengo cha upelelezi kutoka kituo cha kati. Usijitikise, kaa hivyo hivyo. Weka silaha chini. Weka silaha chini. Mikono juu. Simama juu, simama juu. Chukua silaha, chukua silaha. Geuka, geuka, geuka huko. Nipe silaha.
Ulilia kimya chumbani, ukaficha makovu kwa kicheko kidogo.
Wakasema umesamehe, ukakubali kwa kichwa, moyo ukasema hapana. Kivuli cha kisasi kinanitembea nyuma, kama sauti ya mbali inanijibu huruma. Nasema nimeacha, roho inanivuta tena. Kivuli cha kisasi nitakwepa